Kazi uliyosema.
Kijana mwenyewe ndo huyu.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mke wangu, unajua nakupenda sana eti. Na sitaki kitokee kitu chochote kwenye ndoa yetu. Yasitokee matatizo yote tukatengana. Nakupenda sana mke wangu. Bila wewe mimi si chochote.
Nimefurahi kusikia hivyo mume wangu. Hata hivyo mimi nakupenda sana. Na najikuta ni mwanamke mwenye bahati sana kuishi na wewe.
Asante sana mke wangu. Nashukuru kwa hilo.
Lakini mume wangu, hii dunia ina mambo.
Achana nao mke wangu.
Kijana, ulikuwa na maana gani kunipeleka kwa hiyo sadaka? Unataka kuniua?
Mkuu, ulisema nikutafutia sadaka. Na ile ndo sadaka.
Kijana, ile sadaka ni ngumu. Kwa macho ya kawaida, wewe unaona kama sadaka ile ni nyepesi. Lakini mimi kama mkuu wako nimeona ile sadaka ni ngumu.
Ah, mkuu. Wachawi kwa wachawi tunaogopana.
Uchawi kwa kuzidiana. Ninaposema uchawi ni kuzidiana, uko unanielewa. Kuna uchawi kuzaliwa nao, kuna uchawi wa kupandikizwa. Kwa sisi uchawi wetu wa kupandikizwa. Yule jamaa wa kuzaliwa nao.
Sasa mkuu, ile sadaka ina ugumu gani? Na wewe ukiogopa, afu wewe ndio mkuu, unamaanisha nini?
Sasa wewe huelewi. Uwezo wako wewe ni mdogo. Yaani mkuu wako ukiona kitu nakataa, ujue kimenishinda. Na yule pale mtu yeye msadikika akawa ni mkombozi wa hiki kijiji. Kwa maana hiyo yule pale na chungu hakuwa tofauti. Kwa maisha yangu naona mimi. Ndio maana wewe unaona yule ni mtu wa nini? Wa kawaida. Lakini yule mtu sio wa kawaida. Hapo inatakiwa kama ni mkuu wako kabisa, msikiliza. Tutafute sadaka nyingine. Hata mwanamke anatosha.
Kiukweli mimi nakupenda sana.
Sawa.
Mume wangu, mbona leo umepoa sana?
Mbona nimefika hapa na kuongelesha, upo kimya, haunijibu. Uko na shida gani?
Ni sahihi mke wangu. Kuna kitu nakiwaza hapa.
Ni kitu gani hicho mume wangu?
Mke wangu, nadhani utajisikia vibaya sana nikiongea hili jambo. Kiukweli siriziki kuwa kwenye ndoa. Maana tukiwa kwenye tendo sifurahiki mimi, wala si enjoy kabisa.
Mume wangu, hata mimi pia sifurahi kabisa. Yaani sioni ile ladha ya tendo la ndoa. Nahisi kama tunalala mimi na kakaangu ndani.
Unasemaje?
Ndio hivyo mume wangu.
Ina maana wote tunapitia wakati mgumu. Sasa maana ya kuwa kwenye ndoa ni nini?
Mimi mwenyewe sielewi. Yaani hapa chini naona tu bora mimi nirudi tu nyumbani basi. Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu ukae.
Asante.
Kutoka
Salama, habari za hapa?
nzuri.
Nimekuja hapa nina shida mwanao.
Shida gani huyo mwanangu?
Unajua mama, mi tangu nimeolewa hata sielewi. Naishi na mwenzangu kama vile tunaishi mimi na mdogo wake au mimi hapa na kakaangu.
He, makubwa haya mwanangu. Ni kwa muda gani?
Ni muda mrefu mama, mpaka sasa hivi nilipofikia simtaki tena mume wangu.
Mwanangu, usiongee hivyo. Labda tujaribu upande wa pili. Lakini ngoja niongee na baba yako.
Sawa mama, asante.
Haya mwanangu, karibu.
Odi. Odi.
Karibu. Watoto ambacho.
Asante.
Ah, kijana. Karibu bwana.
Asante.
Moshi ndani wewe mpaka sio kawaida. Sasa huko ulikotoka.
Sio salama sana.
Nilijua hilo kijana, na ni bora umewahi kufika, maana ni mtu ambaye umesubiriwa kwa muda mrefu sana. Nashindwa kuelewa kwa nini umekaa ukikataa chungu kwa muda mrefu, lakini kwa sababu umekuja, natumaini nitakuelekeza kila kitu ili ujue maana ya chungu kukufuata na kwa nini kimekufuata kwa muda mrefu toka mwanzoni mpaka sasa umefika huko. Ila